Jezi nimeziona, timu zote ambazo zimezindua jezi zao nimeziona, lakini jezi ni biashara ya watu. Kuna watu wanategemea biashara ya jezi kuendesha maisha yao. Sizungumzii hawa matajiri ambao wanafanya hiyo biashara ya jezi. Nazungumzia hawa watu wa chini huku ambao maisha yao yanaendeshwa na jezi. Kula yake anaipata kwenye jezi, kodi yake anaipata kwenye jezi, ada ya mtoto wake anaipata kwenye jezi, hela ya kutuma kijijini kwa mama yake anaipata kwenye biashara ya jezi. Maana yake ni kwamba jezi ama biashara ya jezi ni maisha ya watu. Kwa mimi, kwa levo yangu, siwezi kuanza kuponda biashara ya watu kwa sababu unaangamiza maisha ya watu. Kwa levo yangu nikisema jezi fulani mbaya, alafu mtu akaacha kununua, nitakuwa nimemwathiri nani? Nimemwathiri muuzaji ambaye anategemea biashara ya jezi kuendesha maisha yake. Kwa mimi timu ikizindua jezi zao, awe ni mpinzani wangu, awe ni mtani wangu, awe ni adui yangu, jezi zake sizizungumzii kwa namna yeyote ile, na waacha wenyewe wafanye biashara zao, kwa sababu kuna watu ambao hata mimi nawafahamu wananufaika na biashara ya jezi. Kwa hiyo siwezi kuwa sehemu ya kuharibu biashara ya mtu ama kuharibu maisha ya mtu kwa sababu tu nimetaka kumtania, nimetaka kumfedhehesha, kumbe maisha yake yule mtu akaangamia. Kwa hiyo kwenye jezi, ndugu yangu Zuberi, swali lako ni zuri, lakini niruhusu nisitoe comment yoyote kwa sababu sitaki kuharibu biashara, sitaki kuharibu maisha ya watu ambao wanategemea jezi. Na nikwambie tu, hata wapo marafiki zangu wengine ambao ni Simba, maisha yao wanategemea jezi za timu pinzani pamoja na za Simba. Kwa hiyo nisingeweza ama nisingekuwa kwenye sehemu ya kumharibia yule rafiki yangu biashara yake kwa sababu tu ya kutaka kufurahisha watu. Mimi kazi yangu ya msingi ni kusubiri jezi yangu itoke, alafu nianze kuweka maneno kuuza hiyo jezi. Hiyo ndio kazi yangu ya msingi. Lakini jezi ya jirani hainihusu A wala B. Mimi nasubiri Jeruti tu alete hapa jezi yake, nianze kumwaga maneno, nianze kuizungumzia, twende tukaiuze jezi yetu. Hiyo ndio kazi yangu ya msingi. Natumai nimekujibu vizuri Bwana Zuberi. Fungo anaulizia kuhusiana na jezi ambazo zimezagaa jana kwenye mitandao ya kijamii. Nami nimeziona zile jezi, lakini nashindwa kuthibitisha kwenu kwamba ni jezi zetu ama sio zetu, kwa sababu zetu sijaziona. Mimi jezi huwa naziona siku sawa na unayoiona wewe mwana Simba wa kawaida au mwandishi wa habari, kwa maana baada ya uzinduzi. Kwa hii ambayo imeonekana jana na leo, siwezi kuthibitisha hapa ni jezi yetu ama siyo jezi yetu, lakini nimeiona. Lakini kama ile ni jezi yetu, basi Joseph Rwegasira, mkurugenzi wa Jayrutty, ambaye ndio ana dhamana ya kututengenezea jezi, tunatakiwa na Simba tumpe zawadi kubwa kweli kweli. Yaani kama kuna nchi ikakaa kihasara hasara haina wenyewe, hiyo nchi tumpe Rwegasira kama zawadi kwa kazi kubwa ambayo amefanya. Kama zile jezi ni za kwetu, ni jezi nzuri sana, sio zetu, lakini kama ni za kwetu, wanasimba mwaka huu tumepata jezi za kiwango cha hali ya juu. Nawaambia sisi wataalamu tuna macho mengi ya kuangalia jambo. Ile ni jezi ambayo Cutting yake ni ya tofauti sana. Haijawahi Simba sisi wenyewe hatujawahi kuvaa cutting ya namna hiyo. Kuna wakati natoka jezi nasema hii mbona kama tulivaa 2018, shakutana na kitu kama hicho eh? Sasa ile jezi pamoja na kwamba sina hakika kama ni yetu, lakini baada ya kuiangalia ile cutting yake, watu wa Kariakoo wanaita maua, baada ya kuangalia maua yake nikasema hii jezi ina unyama mwingi sana, na kama ni kweli yetu hii, basi Jayrutty aizindue haraka iwezekanavyo na Simba tuanze kuivaa. Ni jezi ya kiwango cha hali ya juu sana. Lakini yule ambaye ameivujisha ile jezi ama ameitoa ile jezi, sijajua lengo lake ni nini, lakini kwa utaalamu wangu wa kifikra, lengo lake ni kutaka kuharibu biashara ya Jayrutty, ni kutaka kuharibu biashara ya jezi ya Simba Sports Club, na ndio maana akafanya kila kitu kibaya ili kuidhalilisha ile jezi. Kwanza ametumia simu mbovu kupiga ile picha. Pili, amekwenda kuipanga kwenye kordo ya chooni ili mradi tu ionekane vibaya. Lengo ni kuidhalilisha ile jezi. Lakini baada ya kuiona, pamoja na mambo yote hayo mabaya ambayo yamefanyika kwenye ile jezi, bado ile jezi imeweza kusimama imara na kujitetea kuwa ni jezi bora kweli kweli. Kwa kama ni jezi yetu, mimi ni muombe Joseph Rwegasira, mkurugenzi wa Jayrutty, azindue. Wanasimba tunataka kuivaa ile jezi tukiwa tunaelekea Mafinga. Ni jezi ya kiwango cha hali ya juu mno. Ile simu sijui ni kampuni gani. Lakini ndugu zanguni, lile jambo haliwezi kuwa la bahati mbaya. Lile ni jambo ambalo limeratibiwa kwa makusudi kwa lengo la kuharibu biashara ya Jayrutty. Ushindani ni mkali sana, watesi wake wanaumia vibaya mno, wanapambana usiku na mchana kuhakikisha kwamba Jayrutty anafeli kwenye hii biashara, na wakikumbuka kwamba ana mkataba wa miaka 5. Kwa hiyo wale wote ambao wanainyemelea Simba Sports Club kuja kuzabuni jezi, maana yake wanalazimika kusubiri kwa miaka 5. Wanaona mbali kweli kweli, hivyo wanafanya kila hila waweze kumkatisha tamaa. Mwaka wake wa kwanza tu akate pumzi, aachie tenda, waingie wao watuzalishie jezi. Sasa basi, ndugu zanguni wana Simba, vita ya kiuchumi haijawahi kumwacha mtu salama. Hii ni vita ya kiuchumi, na unaweza ukadhani anapigwa vita Jayrutty, lakini in reality tunapigwa vita Simba Sports Club. Ni jukumu letu sisi wana Simba kusimama na Jayrutty, na tunasimama naye vipi? Basi atakapozindua jezi zake tuzivae, tuzinunue kwa kadri tunavyoweza. Sijui umenielewa? Na rekodi waandishi au umekata? Na rekodi eh? Nitapitia moja baada ya moja. Ambaye hajapandisha hichi kipande na Mafinga haendi. Mikwala tu hiyo. Kwa hiyo ni hila ya makusudi inayofanywa na watu ambao wana ushindani mkubwa wa kibiashara na Jayrutty, wenye kutaka kumharibia tenda yake, wenye kutaka kumvurugia, wanafanya kila hila usiku na mchana kuweza kuharibu biashara yake. Na sisi wana Simba ndio tutakaoweza kumlinda Jayrutty aweze kudumu kwenye tenda yake na kukamilisha mipango yake yote ambayo amekusudia kuifanya ndani ya Simba Sports Club. Sisi tusiwe wa kwanza kumrushia mawe Jayrutty, sisi tuwe wa kwanza kukinga mawe yote anayerushiwa yeye kwa maslahi yake yeye na maslahi ya Simba Sports Club. Tusifikiri imevuja kwa bahati mbaya kama ni jezi yetu, imevuja kimkakati wa makusudi kabisa, na kamera iliyotumika kupiga ile picha ni ya makusudi kabisa, na sehemu iliyotumika kupigia picha ni ya makusudi kabisa, ili kuidhalilisha ile jezi ya Simba. Sasa sisi tunapaswa kusimama na Jayrutty, na sisi tunamwambia Jayrutty, zindua jezi, wala usiwe na mashaka, sisi tutanunua wana Simba. Ndugu zanguni, baada ya kusema hayo, nafikiri kauli mbiu.